Karibu Tuzo Online.
Lakini leo nashukuru Ahmed Ally kwamba wazee ndio mmeanza kutuonaona vile. Maka nikutuache. Leo ilikuwa jana nadhani, ilikuwa jana ile. Mimi niko shamba. Kanipigia simu Ahmed Ally baada ya kusali alfajiri saa 12 naona simu ya Ahmed Ally. Kuna nini Simba? Juzi kanipigia Kisiwa, leo ananipigia Ahmed Ally. Akaambia mzee, nakuomba kesho uje Zakhem, kuna events pale kubwa sana. Nikamwambia mimi niko shamba. Shamba unafanya nini? Nikamwambia huku nimekuja kumsaidia Benchika. Nimekuja kumsaidia Benchika tarehe 19 Wydad afe. Ha, ndio shamba eh. Basi toloka kidogo. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa, lakini nikimaliza hili ninaondoka. Gari inanisubiri hapa. Nakwenda shamba tena. Si mnanielewa vizuri na Simba?
Tumekuelewa. Tumeelewa shamba yenyewe.
Ahmed, nataka niwaambie vijana, zamani unapotaka kuoa, zamani labda kuna mali watatu hivi, kuna kuwa na bibi, unamuuliza bibi, bibi, mchumba gani humo ndani ambao watu wanamfuatafuata sana? Anakuambia yule wa kwanza mweupe. Ah, basi na mimi nitakwenda hapo hapo. Sasa viongozi walipomtaka Benchika, Benchika akauliza, naomba nataka nipate clip au video za Simba mbili tu. Viongozi wakatuma ya kwanza ya Simba Day. Wakati bwana mmoja hivi anasema pale, toka zamani Simba haina mpinzani, mnyama hana mpinzani, si ndio? Lakini ule umati wa watu ulimfanya Benchika ndio hii kweli Simba nataka mimi kweli hii. Akatumiwa ile video ya pili ya juzi tu hapo. African League inaita eh? Wakamuona yule Benchika, akamuona rais wa FIFA anasema nguvu moya. Yaani Simba nguvu moya. Nasema hii ndio inanifaa kwa sababu hata rais wa dunia anaitambua Simba. Kwa sababu gani? Amekubali kuja kufundisha Simba Ahmed kwa sababu anaona Simba wanajaza watu, uwanja unatapika. Hii ndio timu inanifaa mimi kuja kufundisha. Na ndio maana Benchika amekubali kuja kufundisha Simba kwa sababu ya wingi wa watu ambao wanaonekana uwanjani. Sasa mimi naomba ndugu zangu, nawaomba sana tumpe support Benchika. Tumpe support Benchika. Anataka kuona wale watu waliowaona katika zile video. Hao jamaa huko achana nao, watu wa misuli achana nao. Kwa sababu hii haiwa huu. Ina huu. Haya yetu sisi. Unauona mkono huu? Una vidole vitano, si ndio? Cha kwanza hichi kidole gumba manake wazee. Cha pili hichi manake wanachama. Cha tatu hichi manake washabiki. Cha nne hichi ni wachezaji na cha tano ni benchi la ufundi. Hawa wakikaa pamoja hawa, hakuna atakayetoka, hakuna atakayetoka. Na mfano huo huo unapotaka kula ugali, vidole vitano ndio vinavyosonga tonge, au sio?
Kweli.
Au tonge inaingia bila kusonga na vidole vitano? Lazima uchukue mkono wako, vidole vyako vitano, unakata tonge na nini unatia mdomoni unashiba. Sasa mimi nakuomba Ahmed, fikisha salamu zangu. Viongozi, tuzidishe umoja wetu. Hawa watu watano hawa tukikutana kwa pamoja, tukawa neno letu moja, walai hakuna kuishika Simba. Hii Simba hii unaiona Simba hii. Hakuna timu nzuri mno. Kwa nini wachezaji wanakosa magoli? Kwa nini? Nyie hamuoni? Jana wale Kagera wachukua goli 10 jana wale. Kuna nini? Tuiteni wazee jamani, tunajua tuiteni wazee. Kila siku mimi nasema wazee tuiteni. Msitudharau.
Haiwezekani, haiwezekani. Tuna timu nzuri sana. Kwa nini pale kwenye sita goli halionekani? Kwa nini tuiteni wazee? Msituache wazee jamani. Nililalamika siku ile hapa mwaka jana hapa. Mbele ya babla pale. Narudia tena. Usidharau wazee wenu. Liko jambo. Tupeni ruhusa twende sisi kule kudadadeki, tutaua mtu. Watu wanakufa Israeli huko Gaza. Itakuwa Simba. Tutengeneze mambo pale. Kama una tabia kupiga misumari watu utaondoka wewe na baba yako. Asante sana. Hata mimi jamani nitakuona Miso Misondo kwanza. Na mimi nitacheza Miso Misondo, mimi nina koti langu, bonge la koti hapa. Kama lile pale. Na mniwezi. Mimi nasema kwamba mzee wenu nipo. Tutashirikiana kwa lolote lile. Lolote mtakalohitaji mzee wenu mimi nipo. Wala sikae mbali. Wala sikae mbali, nakaa nyumba nyeupe tu hapa. Wanachama wa Simba walikuwa wameshakata tamaa na washabiki wao. Timu ilikuwa iendi sawa sawa. Toka dharuba ile ndio jana ndio mechi ya kwanza tunashinda jana. Angalau kidogo tunaanza kuona mwanga. Sasa usione watu hawaji uwanjani. Watu wamekwazwa. Watu wameumia. Sasa tufanye kazi kubwa. Ndio maana Ahmed Ally unafanya kazi kubwa sana katika kuwarudisha watu. Na ndugu zangu, tusisuse. Si mnaniona mzee wenu? Kila mechi mimi nipo. Kila mechi mimi nipo. Mbona mimi sijasusa? Ndugu Ahmed, kwanza nataka nikwambie kitu kimoja. Siku ya juzi ya Jumatatu, juzi Jumatatu, nilipigiwa simu na Hamisi Kisiwa katika saa 2 asubuhi. Mzee Dalali upo? Nikamwambia nipo. Kuna jambo nataka unisaidie. Lipi? Tunataka kujua viongozi wa Simba toka Sunderland mpaka hii 2023 wenye viti walikuwa kina nani? Nikamwambia unataka kuanzia mwaka gani? 36, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 2000. Akaniambia kuanzia 65. Nikamwambia sawa, chukua kalamu na karatasi. Mimi niko kitandani hapo. Nikaanza kumtajia kuanzia 65 mpaka 23, maana yake miaka 58 hiyo. Viongozi wote wenye viti wote na miaka yao. Nikamuuliza, je, unataka na makatibu wakuu? Akaniambia do, nipe nao. Nikamtajia. Sasa angalia Ahmed, sisi wazee japokuwa mnatupuza, lakini angalia kumbukumbu za kwanza katika vichwa vyetu. Huwezi kuandika historia peke yako ya kitu chochote kile. Lazima uweze kuunganisha watu. Nikamuuliza la mwisho, haya nishakupa watu wote hapa. Je, nikutajie na watu waliokufa? Waliokufa kuanzia hiyo 43 au 36 mpaka leo 23, mpaka na wajua wote. Hata ugonjwa uliowaua na wajua, waliogongwa na gari najua, waliogongwa na nyoka na wajua. Wewe sema nikwambie. Akaniambia huko usiende.